Katika siku hii ya mwisho, wanasiasa wameonyesha bado wanataka kuona mabadiliko zaidi kwenye muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi ili uwe na tija.
Muswada umependekeza tume ya uchaguzi iwe na madaraja mawili, wanaopita kwenye ushindani kupitia kwenye usaili na wanaoteuliwa moja kwa moja. Hii italeta shida ya teamwork, yani watu kufanya kazi pamoja kwenye tume, kwa sababu
Sheria ya tume ya uchaguzi, tume iweze kuwa na watendaji wake, na katika kamati ya usahili mkurugenzi wa uchaguzi hawezi kuwa ndio katibu wa hiyo kamati ya usahili ambapo anaenda sasa kuteua mabosi wake.
Kupitia mawazo hayo tunaamini kabisa sasa tutakuja hapo na kile kitu ambacho kinatafutwa, kupata sheria za uchaguzi ambazo zinakidhi matakwa ya Watanzania na tutakazoweza kwenda nazo kwenye chaguzi zitakazokuja.
Eneo lingine lililogusa hisia za washiriki ni suala la usawa wa kijinsia.
Sasa hivi watu wanafikiria kwamba kuwakilisha wanawake ni serikalini. Hapana, ndani ya vyama vyenyewe ndio chimbuko lenyewe la siasa. Kwa hiyo vyama ndio vionyeshe mfano wa kuwashirikisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ndani ya vyama vyao.
Ya jinsia. Jinsia haimaanishi kwamba rais atamteua mwanamke, anaweza akamteua mwanaume, kwa sababu ndio maana ya jinsia. Kwa hiyo tunaweka msisitizo kwamba nafasi ya mwanamke katika hawa wajumbe wote isisitizwe.
Mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa ambao umefanyika kwa siku mbili umekutanisha wadau wa masuala ya demokrasia na vyama vingi kwa lengo la kujadili miswada ya sheria za uchaguzi pamoja na mswada wa sheria ya vyama vya siasa, na umehitimishwa leo na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Doto Biteko, huku akisisitiza wadau kuendelea kutoa maoni ili kufikia lengo la kufanyika kwa marekebisho ya sheria hizo.
Inawezekana una maoni mazuri umeyatoa, inawezekana yasichukuliwe, si dhambi, kwa sababu si kila oni litachukuliwa. Lakini muhimu kuamini kuwa yote mlioyasema, Bunge ni taasisi muhimu, inaongozwa na spika mahiri, kamati zinazopokea maoni zinaongozwa na viongozi mahiri, na bunge lile kamati zile zilizopangwa zina wabunge makini, watayapokea maoni yetu, watayafanyia kazi, na mahali ambapo serikali tutalazimika kupeleka marekebisho kwenye mswada wakati wa utungaji wa sheria, tutafanya hivyo kwa sababu tunatunga sheria kwa ajili yetu.
Mbali na mawasilisho yaliyohusu miswada ya sheria zinazopendekezwa kutungwa na kufanyiwa marekebisho, ilikuwepo mada mahususi ya falsafa ya R4 iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mada hiyo haikuwa moja kwa moja ikihusu miswada iliyokuwa ikitolewa maoni, lakini iliweka msingi mzuri sana wa mjadala wetu.
Wadau hawa baada ya kupata nafasi ya kuwasilisha maoni yao bado wanayo fursa nyingine ya kutoa maoni mbele ya kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kuangazia mkutano huo kwa kina mapema, nimezungumza na Ave Maria Semakafu ambaye alikuwa miongoni mwa waliowasilisha mada kwenye mkutano huo na kutaka kujua kwa kina zaidi mada muhimu ambazo ziliwasilishwa.
Mkutano wa leo ulikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa pendekezo mojawapo lililotolewa na kikosi kazi cha rais. Lakini vile vile uandaaji wa hiki kikao umekuwa ni mzuri sana kwa upande wangu mimi, hasa ukichukua kwamba taaluma yangu ni political science. Ni kwamba vyama vya siasa vimeweza kuletwa kwa pamoja chini ya baraza, waweze kwa ujumla wao kujadili na kuweza kutoa mapendekezo ya pamoja ambayo yataweza kutekelezeka. Manake tunajua vyama vyetu viko 19 vyenye usajili kamili. Sasa ukiacha kila chama kikaenda kikatoa, unaweza kukuta huyu anatoa wazo ambalo linapingana na mwingine, lakini wakitoka kama taasisi inaweza kusaidia. Vile vile tukaalikwa na sisi wadau ambao tupo. Mimi taasisi yangu ya Ulingo inashughulika na wanawake wanasiasa. Kwa hiyo tumekwenda pale ili tunapotoa yale mapendekezo au maoni kuhusu miswada iwe ni kitu ambacho kimejumuisha na maoni ya wadau, sio tu ya wanasiasa, hata ya hawa ambao sio wanasiasa.
Ni hoja gani muhimu ambazo zimeibuka kwa mara nyingi zaidi ambazo nadhani inabidi ziweze kufanyiwa kazi?
Kubwa iliyoibuka ni jinsi ya kurekebisha demokrasia ndani ya vyama. Manake nadhani katika hoja nyingine ambazo zimekuwa zinajitokeza na kila siku nasikia wanaongea, kwenye vyama vya siasa kuna vyama ambavyo vinatawaliwa kama Kifalme kinini, ni kwamba unakuta mwenyekiti ni huyo, yani viongozi sura ni zile zile. Lakini tatizo lililokuja kujadiliwa leo ni kwamba kuna haja sasa ya serikali kuchukua jukumu la kuhakikisha vyama vya siasa vinafanya kazi kama taasisi, na vitaweza kufanya kazi kama taasisi kama vitaweza kuwezeshwa uendeshaji wake wa ndani. Kwa hiyo ile fungu bajeti ya serikali inayotolewa kwa kama ruzuku kwa vyama vya siasa sasa hivi inapendekezwa 10% yake igawanywe kwenye vyama vyote kusaidia uendeshaji, alafu ile nyingine itaendelea kufata formula ya wale ambao wanapata viti vingi vya ubunge na kitu cha namna hiyo moja. Lakini mbili ambayo ni ya msingi zaidi ni jinsi ya kuhakikisha ushiriki wa wanawake katika siasa, vile vikwazo vilivyopo vinaondolewa. Vikwazo vyenyewe ni vipi? Masuala nzima ya ukatili kwa wanawake, masuala mazima ya rushwa na hasa rushwa ya ngono. Kwa hiyo hiyo imekuta karibu kila aliyekuwa anachangia alikuwa anaongelea kwamba sawa, tunaiona miswada imekuja kurekebisha mazingira, lakini hatujaona kuongelea yale masuala ambayo ni kikwazo kikubwa cha ushiriki wa wanawake.
Mkutano huu umefanyika wakati ambao tunaelekea katika chaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka 2025, na hoja ambazo zilikuwa zinaguswa pia zilikuwa zinalenga uchaguzi huo. Zinaweza zikaweza kufanywa kazi katika kipindi kifupi kuelekea uchaguzi huo.
Kufanyiwa kazi zinaweza kufanyiwa kazi kwa sababu miswada si imeletwa na serikali, na ikiletwa ni kwamba sasa hivi inakwenda maoni yanachukuliwa kusudi ikishapitishwa inakuwa sheria, itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa hii miswada iliyokuja imeweza kuakisi yale mambo ambayo yanawezekana kwa hiki kipindi kifupi, ili kuweza kutengeneza mazingira ambayo yatawezesha angalau mchakato salama ambao utatuvusha kwenye huu uchaguzi, and then baada ya hapo tutakuwa sasa na uwezekano wa kuanza kurudi kwenye mambo ya msingi ya katiba.
Wameibua swala la ambalo halijaanza leo, swala la tume huru ya uchaguzi, kuwapo kwa mgombea huru kwenye chaguzi zetu. Tathmini yake hususan kuweza kujumuishwa katika miswada hii inaweza kufanyika kwa kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba linaweza kufikiwa katika hatua hii? Umekuwa mzoefu pia kwenye uga wa kisiasa kwa muda mrefu.
Yeah. Swala la tume ya uchaguzi pamoja na uchaguzi wa rais na wabunge, nadhani kitu kikubwa ni mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi. Sasa maboresho yaliyokuwepo hayo hayo, nimekuambia swala kubwa safari hii limekuwa jinsia. Mjadala mkubwa kwa sababu ndicho kilichowekwa ni jinsi gani watu watakaokuwa wanapendekeza majina ya uteuzi na kila kitu. Kwa hiyo hiyo haikuwa tatizo. Lakini je, composition, nani watakuwa mle ndani? Hicho ndio kitu wanasema tunataka sheria itamke kabisa kwamba katika hizo tume tutahakikisha kuna wanawake na kuna wanaume.
Kuna mambo ambayo yanakuwa yanarudiwa kila kipindi, yanarudiwa kila mwaka, sauti ni zile zile. Na miongoni mwa viongozi wakasisitiza kwamba maoni yanayotolewa hivi sasa yaweze kufanyiwa kazi ili kusiwe na malalamiko. Mmemaliza mwaka huu, mwakani tena wanakuja na malalamiko yale yale. Tume Huru ya Uchaguzi, kuna mambo ambayo hayako sawa. Kinafanyika nini ili kuepuka malalamiko yanayojirudia kama hayo?
Mimi nadhani kwa sasa hivi kuna utashi kwa sababu consultation, majadiliano baina ya wadau muhimu yanafanyika sana. Utakuta vyama vya siasa mpaka hata hii kwa kweli kitendo kwamba baraza hii sijui ni mkutano wangapi wa wadau ambao unawakutanisha wote wajadiliane waweze kukubaliana. Unajua, unaweza ukawa na sheria hivi moja, lakini kwenye utekelezaji ni interpretation, unatoa tafsiri, hii sheria inasema nini, unaenda. Kwa hiyo unaweza kukuta sheria iko hapa vizuri sana, kanuni zimewekwa vizuri sana, kwenye utekelezaji kukawa na makosa. Kwa hiyo ndio maana mjadala huu wa leo, hiki kikao cha wadau jana kilianza majadiliano na uelewa kuhusu zile R4 za Mheshimiwa Rais ambazo zinaongelea swala hilo hilo, tujadiliane, turejeane vizuri, tuvumiliane, tujenge kitu kipya kwenda mbele.